Itengeneza. Na mimi pongezi yangu kubwa kabisa huwa nampa kocha wa viungo, kocha fitness, nampa maua yake. Jinsi gani unapoangalia wachezaji wa Yanga wametengeneza fitness mchezaji mmoja mmoja kwa asilimia kubwa, tempa ambayo wameanza nayo ndio wamekwenda kuishia nayo. Kwa hiyo mimi pongezi yangu kubwa nampa Gamondi.
Ulimuona Chama alivyocheza, amecheza dakika kama
Mimi napendaga sana mtu aheshimu mpira, na yule ni player mkubwa. Tulikuwa sisi tunamtegemea Simba, lakini leo hii amekwenda kwenye klabu kubwa ambayo ina players wengi wazuri. Kwa hiyo ukiangalia Chama uchezaji wake inategemeana na mfumo wa kocha ambao atakutana na mpinzani. Kwa hiyo ina maana inategemeana na Gamondi mfumo wake ambao anamhitaji Chama aingie wakati gani. Chama ni mchezaji mzuri, Chama anaweza akakupa matokeo wakati wote. Angalia jinsi zile 1-2 alizopiga na Clement Mzize. Amempa Clement akaenda Kayomba akampa finisher. Chama ni pasa. Amempa pasi moja ambayo hata mimi naweza kwenda kufunga. Yote kwa yote lazima tumheshimu Chama, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kubadilisha matokeo yote kama pasa. Kwa hiyo mshabiki ambaye anaifia timu hataki kutaka kuona kwamba mchezaji fulani anafanya kitu fulani iweze kumsifia kwamba huu ni mpira, sio uadui. Katoka Simba ambaye Simba sisi tulikuwa tunamuona kabisa kwamba alikuwa ndo mchezaji bora wakiwa wachezaji wa Simba wanamzunguka yeye, ndo huwa anaanzishia mifumo wachezaji wengine waende kwenye mifumo ambayo Chama ameagizwa na kocha. Lakini amekwenda Yanga, Yanga amekuta watu wote wanacheza na wanakimbia kwenye nafasi. Kwa yote kwa yote Gamondi ndo ana mamlaka ya kumwanzisha Chama au la. Na wasitegemee mashabiki wa Yanga au mashabiki wengine kwamba Chama ni lazima aanze dakika ya kwanza. Hapana, inategemea na mfumo Yanga wanakutana na mpinzani gani.
So far Azam alikuwa wapi leo kwenye game ya leo mpaka anaruhusu goli 4 wakati yeye ndo alianza kufunga?
Azam waliingia na discipline nzuri kwa nyuma, walikuwa na madefender wengi wazuri, lakini wote wakawa hawana ile spirit nzuri ya kucheza na washambuliaji wa Yanga. Kwa mimi nilijua mwanzo walikaa nyuma wengi, Bangala ndo alikuwa anaongoza wenzake, lakini mwisho wa siku speed ya wachezaji wa Yanga ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia magoli ambayo Yanga wamefunga ni aina yote aina moja, kwa sababu ilikuwa ni Azam wanashambulia, wanachezewa counter attack kwa speed, wanakuja kuruhusu goli. Mimi niliongea mapema kabisa, nilifanya interview na media moja kwamba nikasema Azam hawana discipline kwenye eneo la ulinzi. Nikasema hilo eneo watakuja kushambuliwa kwa sababu viungo wengi wa Azam wanapenda sana kucheza. Ukicheza alafu unategemea una quality kama wachezaji wa Yanga ambao wanapokuwa hawana mpira ndio wanakuwa hatari. Kwa hiyo mimi nitegemea hizi adhabu. Hii adhabu itakuja adhibiwa Azam kwa sababu hawana discipline kwenye eneo la kiungo kama mtu ya Kaminko James anapenda sana kupanda juu kwenda kucheza. Discipline nyuma ilikuwa imekosekana, na unapocheza na Yanga, Yanga huwa wanacheza kwa spidi mno. Ukiwa wewe uko kwenye transition yako unaianzisha kwa slow, wanaenda kukuadhibu.
Kwa huu mzigo wa Yanga unawategemea.
Tujaanza kuiona mechi ya Simba na Yanga, Yanga na Azam. Niliwaambia baadhi ya wadau wa mpira kwamba Yanga wanahitaji kwenye msimu huu kuitengeneza consistency ambao wamemalizia msimu uliopita. Ukiangalia Simba wanaenda kutengeneza transition ya timu. Kwa hiyo ni mahitaji mawili tofauti. Kwa hiyo yote kwa yote.